Promover TV, a home of testimonies.
Na mtazamaji wa Promover TV, tuko ndani ya jiji la Mwanza na kubwa hasa ambalo limetweka mahali hapa ni kuhusiana na kongamano kubwa la moyo wa mwanamke ambalo linaenda kufanyika ndani ya jiji la Mwanza. Awali ya yote, mimi ni Pasco Kadushi, ndo niko mbele ya kamera na nyuma ya kamera pamoja na sauti tunaye Jacktan Msafiri. Tuko na wahusika wenyewe wa moyo wa mwanamke. Watuelezee kwanza kuhusiana na kongamano la moyo wa mwanamke kwa sababu litakwenda mubashara kupitia Promover TV. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Sauti ya nani hii?
Naitwa Pastor Edna Kapola kutokea Living Water Center, Dar es Salaam.
Aha. Mko Mwanza kwa ajili ya kongamano la moyo wa mwanamke. Kwanza labda ungetuelezea nini maana ya moyo wa mwanamke? Kwa nini kongamano hili mmelipa jina la moyo wa mwanamke? Moyo wa mwanamke unamaanisha nini?
Aha, asante. Biblia inasema kwenye Mithali, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Kwa hii moyo wa mwanamke ni kongamano ambalo limeandaliwa na mbeba maono Mama Apostle Lilian Ndegi wa Dar es Salaam Kawe Living Water. Alipata maono haya ya kumponya mwanamke kupitia moyo wake. Unajua mwanamke akipona moyo, taifa limepona, kanisa limepona, familia imepona. Kwa hiyo moyo wa mwanamke una mambo mengi sana. Kwa hiyo yeye alipokuja na hii kauli ya moyo wa mwanamke, akaamua kuileta kwenye kanisa, na ndio maana tunaifanya Dar es Salaam, tunaifanya Iringa, tunaifanya Arusha, tunaifanya Morogoro na sasa tuko Mwanza. Kwa hiyo hii ni kumsaidia mwanamke apone moyo. Ukipona moyo hakutakuwa na magonjwa. Utaweza kusamehe, utaweza kuishi na kila mtu, utaweza hata kufanya ibada, kukutana na Mungu uso kwa uso, kwa sababu moyo wako umepona. Kwa hiyo tunapoingia kwenye makongamano ya moyo wa mwanamke, tunaamini kabisa mwanamke anaenda kupona moyo wake. Kupona moyo wake. Kuna wanawake wameumizwa na mahusiano, wameumizwa na malezi, wameumizwa na ndoa, wameumizwa kibiashara, kiuchumi, wameumizwa. Na kinachoumia sio mwili, mtu wa Mungu. Kinachoumia ni moyo. Kwa hiyo tunaamini huu moyo ukipona, ukachukua nafasi katika Mungu, tayari huyu mwanamke anaweza kuishi maisha yake. Hata kama hivyo vitu vyote vimeondoka, akiwa na moyo mwema anaweza kuishi.
Sawa. Kwa maelezo mazuri kuhusiana na moyo wa mwanamke. Sasa umetaja mikoa mbalimbali ambapo moyo wa mwanamke kongamano hili huwa linafanyika. Kwa nini Mwanza sasa hivi?
Asante. Sisi kama nilivyosema tunaitwa Living Water Center, tuko chini ya mbeba maono Apostle Onesmo Ndegi. Apostle Onesmo Ndegi kwa sasa yuko Mwanza, japokuwa mama yuko Dar es Salaam. Kwa hiyo haya makongamano yanafanyika kila mkoa, na tumefanya Mwanza this time kwa sababu Mwanza kuna kanisa la Living Water. Kwa hiyo tunaamini kwamba wanawake wa Mwanza watakuwepo na watakuwa tayari. Unajua mtangazaji, sio wanawake wote waweza kusafiri kuja Dar es Salaam au wote kuja Iringa. Kwa hiyo tunalileta ile kongamano kwenye mikoa ili wanawake nao waweze kupata kile ambacho sisi Dar es Salaam tuko na mbeba maono tunakipata.
Watu wa Mwanza wako na shauku kubwa kuhusiana na kongamano hili la moyo wa mwanamke kwa sababu wamelitegemea kwa muda mrefu ili liweze kufika na linaenda kufanyika this time. Labda tutegemee kuona wahubiri wangapi watakuwepo ambao wataenda kuachia hizi cheche ambazo umezielezea ambazo zitaenda kusaidia hii mioyo ya mwanamke iweze kupona.
Amina. Asante. Kwanza kabisa wahubiri wapo na wamejipanga na ni watu wazuri, kwa sababu mimi binafsi nimewahi kuwasikia na wanaongea kitu cha Mungu, na nikwambie ukweli ndugu unayenitazama, hawa wanawake wanaongea maisha yao, yani jinsi ambavyo mioyo yao ilipona na kuweza kuishi maisha katika ulimwengu huu. Kwa hiyo hapa tutakuwa na mbeba maono Apostle Lilian Ndegi, mama kutoka Dar es Salaam, Living Water Kawe atakuwepo. Tutakuwa na Pastor Catherine Yohana kutoka Dar es Salaam. Tutakuwa na Pastor Winnie Msami kutoka Iringa. Tutakuwa na Pastor Waridi Israel kutoka Kahama. Tutakuwa na Pastor Margaret Matamwe kutokea Dar es Salaam Kawe, na tuna Pastor Imani Boaz kutokea Mwanza. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna watumishi wa Mungu mbalimbali na kila mtu ana kitu chake cha ushuhuda kumwelezea mwanamke mmoja hapa jijini Mwanza.
Okay.
Sambamba na hilo kwamba mwanamke atapata neno, kama nilivyokuambia, linda sana moyo wako, maana huko ndiko zitokako chemchemi za uzima. Kwa uzima ni katika ndoa, katika mahusiano, katika afya, katika malezi, katika uchumi. Kote tunaongelea habari ya uzima.
Ina maana kama biashara yako haiendi vizuri, maana hakuna uzima. Kwa hiyo mwanamke, nataka nimwambie mwanamke wa Mwanza, sisi tumesafiri, tumetoka Dar es Salaam, kuna watu wanatoka Iringa, kuna watu wanatoka Kahama, kuna watu wanatoka Morogoro, kuna watu wanatoka mikoa mbalimbali just kwa ajili ya hili kongamano. Kwa hiyo nataka nikwambie mwanamke, karibu, kwa sababu pamoja na neno kutakuwa kuna maombezi ya mtu mmoja mmoja. Je, ni ndoa? Je, ni watoto? Je, ni mume? Ni mke? Ni chochote ambacho ni wifi? Yani chochote ambacho unaona kimekuumiza kwenye moyo wako. Haya ni majira yako. Kwa sababu hata sisi tunaotuona hapa kweli tulipita, lakini sasa tunao ujasiri wa kufanya chochote na hakuna chochote kinachotuumiza kwa sababu mioyo yetu imeshapona. Kwa hiyo mwanamke wa Mwanza, hili jambo ni la kwako. Kama sisi tumelisafiria kwa ajili yako, njoo. Ukisikia uko mkono wa Mungu kupitia Apostle Lilian Ndegi, atakutoa kutoka chini na utakaa maisha ya juu. Utaweza kulea, utaiweza ndoa, utaiweza biashara, utaweza kila kitu ambacho unakiona kwako kilishindikana. Haya ni majira yako. Thimu inasema mwanamke mwenye udhihirisho wa mambo, na huwezi kudhihirisha mambo kama hujampata Kristo, na huwezi kumpata Kristo kama utakosa conference hii. Karibu sana, jisikie uko kwa Yesu. God bless you. Thank you.
Sawa, mimi nikushukuru sana mtazamaji wa Promover TV, lakini pia tuko na mwenyekiti wa wamama wenyeji wenyewe wa shughuli hii hapa ndani ya jiji la Mwanza. Atueleze pia watu wanafikaje kwenye kongamano hili na ambao wanapatikana ndani ya jiji la Mwanza. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Kwa ambaye anakutazama kwa mara yako ya kwanza, tunazungumza na nani na kutoka wapi?
Mnazungumza na Anne Morris Omondi. Niko hapa hapa Mwanza, ni mwenyekiti wa wanawake katika kanisa la Living Water Center Mwanza, na ndio waandaaji wa kongamano hili la moyo wa mwanamke. Eneo la tukio hasa tutafanyia kipindi hiki kwenye ukumbi wa Pigeon Hotel. Ni karibu na kwa Dr. Kilonzo ama Mwanza Hospital. Na kwa wakazi wa Mwanza labda wanaotokea airport, unaweza ukaja ukashukia dampo, ukishashukia dampo ulizia tu hospitali ya Kilonzo iko wapi, utaelekezwa na ni pembezoni tu mwa hospitali hiyo. Kwa wale wanaotokea Igoma, Kisesa, wanaotokea Magu, unaweza ukapanda magari hayo, daladala zinazotoka Nyamhongolo, ukapanda daladala hizo ukaja ukashukia Nata. Ukishuka Nata utaulizia tu hospitali ya Kilonzo iko wapi, utaelekezwa kwa sababu ni mahali panapofikika kwa urahisi. Karibuni.
Mpaka sasa hivi maandalizi yakoje kuhusiana na kongamano hili? Ndo tunaelekea hivyo, ndo siku zimeisha.
Maandalizi yako vizuri sana. Kama mnavyojua watumishi wa Mungu tayari wameshaingia na kila kitu kiko sawa. Yaani mwanamke wa Mwanza ajiandae tu kupokea. Kila kitu kiko vizuri. Yaani tuko tayari kabisa, tutahudumiwa kwa viwango vizuri, eneo ni zuri. Kwa kweli tuje kwa wingi wanawake wa Mwanza, kila kitu kiko vizuri.
Kuna mwanamke asivyo anakusikiliza hapa. Tumeona mara kadhaa makongamano kama haya ambayo yanahusisha wanawake tu. Tumeona yakifanyika, lakini yamekuwa yakipita na watu wanaendelea kupigika kama kawaida. Nini kitu cha tofauti kwenye kongamano hili tutegemee kama mwenyekiti? Maandalizi yenu yakoje ya kuhakikisha angalau mwanamke anayefika hapo kwenye kongamano la moyo mwanamke aondoki kama alivyokuja?
Cha kwanza kabisa, unajua maandalio ya moyo huwa ni ya mwanadamu. Tunaweza tukakuandalia kila kitu, tukakupa chakula, tukakupa maji bure, tukakupa juisi, tukakubeba, tukakufanyia nini, ila moyo usipokuwa tayari huwezi kupokea. Kwa hiyo mimi cha kwanza ningewahimiza wanawake wa Mwanza, hebu tamani kuwa na shauku wewe mwenyewe, shauku ya kutoka ndani. Iambie nafsi yako kwamba yale mambo yaliyonitesa hayatanitesa tena, kwa sababu ili kongamano ni la moyo, linahusiana na moyo. Yaani cha kwanza kabisa moyo wangu unaenda kupona. Hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili pia, ili wanawake wapone, ndio maana tumewatamani kuwaleta hao watumishi wa Mungu wakubwa ambao maisha yao ni kielelezo, maisha yao ni mfano. Kwa hiyo ina maana kupitia kwao Mungu anakwenda kuwatumia kuponya wanawake wengi wa Mwanza. Cha muhimu tu, yani njoo ukiwa na matarajio, njoo ukiwa na shauku ile ya ndani kwamba naenda kukutana na Mungu. Wako wengi waliofunguliwa kupitia kwenye makongamano haya, tunainuliwa kila mara tukienda, hata sisi Dar es Salaam watu tunabadilika, maisha yetu hayabaki pale pale. Kwa hiyo cha muhimu kabisa ni kwamba kuwa na shauku ya ndani wewe mwenyewe.
Mwenyekiti, hebu tukumbushe itakuwa ni lini mpaka lini
Kongamano letu linaanza tarehe 18 ambayo ni siku ya Alhamisi mpaka tarehe 21 ambayo ni siku ya Jumapili ya mwezi huu wa 5 mwaka huu 2023.
ya mwezi huu wa 5? Aha, sawa.
Linaanza kuanzia saa 9 Saa 9 jioni na tutaenda mpaka saa 1:30. Siku ya Ijumaa pia ni saa 9 jioni mpaka saa 1:30. Siku ya Jumamosi tutaanza saa 3 asubuhi mpaka jioni saa 1:30 tena. Na Jumamosi hiyo tutakuwa na chakula, yani hatutaki watu wahangaike kwamba baada ya vipindi atoke akatafute chipsi wapi, anywe soda wapi, atakula pale pale. Baada ya hapo tutaendelea na vipindi. Siku ya Jumapili baada ya ibada zetu makanisani kwetu tutarejea tena. Tutakutana saa 8 na vipindi vyetu vitaanzia hapo mpaka saa 12 jioni.
Kwa wale ambao pengine watashindwa kufika kwa maelekezo ambayo umeyatoa, labda kuna namba za simu unaweza kutajia hapa ili anayeshindwa kufika aweze kupiga simu.
Kwa yule atakayeshindwa kufika anaweza akatumia namba hii. Namba ya simu ni 0754819723. Unaweza ukapiga hiyo namba na nitaipokea mimi mwenyewe.
Okay, sawa. Tukushukuru sana. Mtazamaji, hiyo namba basi kama utapata shida kidogo kufika kwenye eneo ambapo ukumbi utakuwa unapatikana kwa ajili ya kongamano hili, basi hizo namba ambazo zinapita hapo chini unaweza ukazichukua na ukapiga simu na ukafika kwenye kongamano. Kumbuka kongamano hili liko chini ya kanisa la Living Water Center Mwanza na mbeba maono mtumishi wa Mungu Apostle Onesimo Ndegi. Kwa hiyo watu wote ambao mnasikiliza basi na kutazama, tufike kwenye hilo kongamano, na sisi Promover TV tutakuwa mubashara kabisa kuhakikisha haupitwi na chochote kile. Wewe ambaye uko nje ya Mwanza, umeshindwa kufika nje ya Mwanza, uko nje ya nchi, karibu sana kufuatilia kongamano hili kupitia Promover TV. Mimi ni Pasco Kadushi na nyuma ya kamera ni Jacktan Msafiri.
Promover TV, a home of testimonies.